Watatu. Inavunjwa, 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 inavunjwa. Kuna watu wawili, watatu, hebu watu wote kwenye familia yenu mliozaliwa nao. Je, Mungu atakukumbuka. Yesu. Toa sauti, sema kwa jina la Yesu. Kila mamlaka ya kiuchawi iliyotumwa kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, ili kunitesa, ili kunitesa, ili kunitesa, leo, leo kwa jina la Yesu. Kuna jambo leo unaenda kuomba, kuna vitu vinatendeka na kuna mambo yanaenda kufanyika. Piga makofi, sema kwa jina la Yesu. Toa sauti, sema kwa jina la Yesu. Kila madhabahu, madhabahu ya ukoo, madhabahu ya ukoo inayopambana na hatima yangu na maisha yangu, kila madhabahu, kila madhabahu, kila madhabahu, niachie leo. Maanisha, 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 sema niachie leo, niachie, niachie, toa sauti, niachie. Madhabahu ya maskini, madhabahu ya mauti, madhabahu ya mateso, niachie leo, niachie leo, niachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila madhabahu isiyopenda maendeleo yangu, isiyopenda mafanikio yangu, leo naita moto, naita moto. Piga makofi, vunja hizo madhabahu, vunja hizo madhabahu, vunja hizo madhabahu. Toa sauti, omba, toa sauti, omba, toa sauti, toa sauti, vunja kwa jina la Yesu, kwa jina. Watu watatu wameshtakiwa, wameshtakiwa kwenye ulimwengu wa giza. Wako watatu, watatu, wako watatu. Nimekuja kuwafungua, nimekuja kuwafungua, nimekuja kuwafungua. Uwe shangazi mwachie, uwe bibi mwachie, uwe babu mwachie, uwe jirani mwachie. Una maumivu kwenye upande wa kulia, tumbo unafunguliwa. Yule pale ni wa pili, anafunguliwa, anafunguliwa yule, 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 yule. Mwanangu pia anafunguliwa. Mara pili, sema tena natoka. Mara tatu, sema natoka. Fire. Fire. Uinue, muinue, muinue. Umeona wanaume wa power. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Achia. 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 Mleta, mleta. Njoo, njoo, njoo. Mwache, mwache.
Mwacheni awe maskini. Mwacheni awe maskini. Mwacheni awe maskini. Mwacheni awe maskini. Mwacheni. Nataka.
Tumwache awe maskini.
Niachie.
Tumwache awe maskini.
Mwache.
Awe nani?
Mwache.
Naona baba, mleta, mleta, mleta. Mleta. Pepo anasema tumwache awe maskini. Leo nimekuja kufungua watu. Wewe ni nani? Huyu atakuwa tajiri. Unaona mama, nimekuja kushughulikia leo. Pepo anasema mwacheni awe maskini. Fire! In the name of Jesus. Fire! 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 Kila mmoja piga makofi, sema kwa jina la Yesu. Chukua ikapiga makofi, sema kwa jina la Yesu. Toa sauti, sema kwa jina la Yesu. Kila mamlaka ya kiuchawi iliyotumwa kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, ili kunitesa, ili kunitesa, ili kunitesa, leo, leo kwa jina la Yesu, niachie. Sema niachie, niachie, niachie. Kwa mamlaka wa jina la Yesu. Inua mikono miwili juu, Soma watatu. Amen. Tena tena, unaweza kupiga makofi makubwa makubwa. Piga mikono hicho, piga makofi na vigelegele vya shangwe. Piga makofi na vigelegele vya shangwe, vya shangwe, vya shangwe. Geukia aliye kushoto na kulia kwako, mwambie ni ibada ya muujiza. Ukiwa umesimama wima na kusalimu katika jina la Yesu. Nimefurahi kukuona. Angalia jirani yako ndio umependeza. Naomba nimsalimie huyu. Njoo ndugu yangu. Njoo msalimie. Thank you Jesus. Huyu alikuja kwangu wakati huduma iko Kawe. Alikuwa rasta, usimwone hivi. Alikuja kwangu, mke wake alikuwa atembei kwa muda gani? Miaka mingapi?
Miwili.
Miaka miwili. Je, na Mike? Miaka miwili mke wake alikuwa atembei. Siku hiyo alipokuja mke wake akatembea, nikamwambia nasikia ndani yangu mpokee Yesu. Alikuwa rasta, alikuwa na manywele ya kirasta. Ni mwanangu sana na moyo wangu nampenda sana, na nimefurahi kumwona leo mahali hapa. Ukiwa umesimama huyo, ampige Yesu makofi kwa ajili yake. Kuna jambo la kusema.
Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo kanisa, nafurahi kuwa pamoja nanyi siku ya leo. Hakika tumemwona Mungu kwa maombi ya siku ya leo mahali hapa. Barikiwe sana. Lakini namshukuru Mungu kwa niaba ya baba hapa. Hakika yeye ndiye alikuwa mboni ya jicho langu, kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa nimepotea kabisa kabisa, lakini tangu nilivyohudhuria kwenye maombi ya kwanza tukiwa kanisani kwetu mimi nikiwa Kawe, hakika niliona nina haki ya kurudi kwenye Ukristo.
Wow. Wow. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah is your
Wamenyang'anya watoto, wamenyang'anya elimu yako. Ni kweli umesoma, maisha yako yaeleweki, unakuwa ombaomba, unasema kwa nini nimesoma? Mbona nimesomesha watoto, watoto wamekuwa wavuta bangi. Hapana.
In the name of Jesus. Nafundisha kila wakati. Wewe ni baba yangu, wewe ni Mungu wangu. Ulisema utaniacha baba yangu wewe. Ulisema utaniacha Mungu wangu wewe. Wanadamu wanaweza kunitupa, oh. Wanadamu wanaweza kuniacha Yesu wewe, lakini sio wewe Mungu wa agano langu wewe, lakini sio wewe Mungu wa agano langu wewe. Wewe ni baba yangu wewe, Mungu wangu wewe. Wewe ni baba yangu wewe, Mungu wangu wewe. Unaweza pia kuinua mikono juu, piga makofi makubwa ya shangwe. Piga na vigelegele vya shangwe. Barikiwe sana. Ongeza makofi, ongeza makofi, ongeza makofi kwa Yesu. Ongeza tena, ongeza tena, ongeza, ongeza, ongeza. Hapana. Piga tena. Wewe ni Mungu. Baba wangu. Wewe ni Mungu. Hakuna mwingine. Piga tena. Mungu Baba wangu. Wewe ni Mungu.
Atakuacha njiani. Ukisubiri kitu, alafu wakati unaisubiri unazungushwa, njoo rudi, njoo rudi, njoo rudi. Ni malipo. Niko sahihi? Niko sahihi? Imechukua muda gani?
Na kama
Miezi mitatu, kwa sababu hiyo jambo imeleta udhaifu ghafla upande wa kulia, ambaye naona imetokea kama mtu kuishiwa nguvu, ujikute kama unaanguka.
ndio kabisa.
Imeshatokea mahali Mungu ananionyesha, lakini mahali na kuona kuingia ndani ya hiyo nyumba, naona kuna mama, sio mama, ni mdada naweza kusema, lakini mtu mwenye watoto wake.
Ndio.
Alafu naona hiyo eneo ni Ubungo, alafu naona kwenda kama mtu umeenda kwa mazungumzo tu, lakini baadaye nikaona kuna mlango ikawekwa mbele yako. Kuna jambo ambalo Mungu anaenda kufanya dakika hii kwa ajili yako, na hiyo issue inaenda kuachiliwa.
Ngapi?
Mbingu inafunguka leo. Narejesha haki yako. Nakupa siku 7 kutoka sasa. Nasikia ufanye kitu wakati naomba. Chukua tu sadaka yote, weka na mikono yako. Weka tu, narudi kwako. Na kutenga na uchawi, na kutenga na uganga iliyotumwa kupambana na wewe. Mwezi wa 7 kwenda 8, miguu yako inapanda ndege na unasafiri. Fungua safari yako. Go in the name of Jesus. Naondoa nuksi mbele yako. Naondoa nuksi mbele yako by the power of the Holy Spirit. Simama kule mwisho. Wewe hapa. Karibu na wewe tayari imeanza. Tayari imeanza kugusa wewe, wengine tayari. Tayari naona malaika. Upande ule naona malaika. Kama sio mhudumu, funga tu macho na mikono juu, naona malaika. Naona malaika, naona malaika. Wahudumu makini na viti. Naona malaika. Aina skulu lipo, inua tu mikono juu, naona nguvu ya Mungu ikipita kwako. Naona uwezo wa Mungu. Pale karibu na mhudumu pale unavyoondoka, aliye karibu na wale aliyevaa miwani pale, ainue mikono pia juu. Ainue mikono juu, ainue mikono juu. Naona mkono wa Bwana. Mhudumu mwingine mama huyu hapa. Kimbia haraka. Mhudumu mwingine njoo kwa mama huyu hapa. Watu unaotaja kuna uwezo mkubwa inaenda kwa dakika hii. Ndio. Inua mikono miwili juu. Mhudumu mwingine njoo kwa kijana huyu. Kijana huyu ana hatima kubwa, lakini kijana huyu wamemfunga mbali sana. Hawezi kuenda mbali. Hawezi kuenda mbali, lakini dakika hii mtaona anaenda kufunguliwa, ataenda kufanya tafujo, lakini kuna nguvu imemteka, kuna nguvu imemkamata. Lakini dakika hii naona ndio maana wamemfunga. Anaweza kupambania vitu kutoka, kuna vitu vinaachia, kuna vitu vinaachia. Kijana huyo anafunguliwa. Nani amefunga maisha yako? Nani? Out. Fungua maisha yako. Sema tena, Bwana Yesu, upako wako.
Ni mkuu. Fungua maisha yao. Tamani tena keyboard ishuke tena. Imeanza. Natamani tena keyboard ishuke tena chini kidogo. Vero kule mwisho, nguvu za Mungu iko juu yako mwanao. Vero unapambana sana ili uweze kutoka na kuona katika ulimwengu akiwa muda huu, lakini nguvu za Mungu imeachiliwa. Nguvu za Mungu imeachiliwa. Kuna wababa wanne, wanaume wanne watajikuta wanalia, wanaanguka chini. Mungu ananiambia anawapa mwanzo mpya, mwanzo mpya, wako wanne. Alafu naona nguvu kubwa ya Bwana inapita. Yule binti anakombolewa, yule binti anafunguliwa. Uwezo wa Bwana ni mkubwa. Ukija tu kama mtazamaji utaondoka kama mtazamaji. Naona jeshi la malaika wamepita, wamekuja kwa ajili ya kusaidia watu, wamekuja kwa ajili ya kusaidia watu. Sasa kwa mamlaka wa jina la Yesu, kila mahali ulipokaa, kila mahali ulipowekwa, kila mahali uliposhikiliwa, ninatuma malaika, ninatuma malaika aanze kufungua watu, aanze kufungua watu, aanze kufungua watu, aanze kufungua watu. Fire! Asiyeshika mimba tumbo inafunguka. Asiyefanikiwa maisha yake yanafunguliwa. Huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa. Unashika pesa, pesa wanaiba. Unabaki huwezi kuendelea. Neema inashuka. Neema inashuka. Shakata.